Moja, tuanze na taarifa kwamba Benson Mburu kutoka kijiji cha Murera, Juja katika kaunti ya Kiambu amethibitishwa kuugua ugonjwa wa uvimbe wa tumbo unaosababishwa na kufura kwa wengu. Mburu ambaye anaugua ugonjwa huo usiokuwa na wa kawaida ambao umefanya iwe vigumu kwake kutembea, ametoa wito kwa wafadhili kumsaidia kuchangisha zaidi ya shillingi nusu millioni anazohitaji kwa matibabu. Tizama.
Cha Murera katika eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu, ambapo tunakutana na Benson Mburu. Mburu mwenye umri wa miaka 25 amekuwa akiugua ugonjwa huo usio wa kawaida kwa muda. Kulingana na Mburu, masaibu yake yalianza alipolala na kuamka akiwa na uvimbe kwenye tumbo.
Yani nikaambiwa nini, yani figo ziko sawa. Sasa ndio maana unasikia vile unasema unaumwa na hapa, ni hiyo spleen imekuwa kubwa. Sasa ikijikaza hivi unasikia ukiumwa na hapa.
Majaribio yake kutafuta matibabu katika hospitali mbalimbali yakimfikisha katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alipothibitishwa kuugua ugonjwa huo wa uvimbe wa tumbo unaosababishwa na kufura kwa wengu na akalazwa kwa mwezi mmoja.
Kabla nigonjeke hivi, nilikuwa ninajifanyia kazi yangu, nilikuwa ninauza spray hii marashi ninasunguza hivyo na tunapata kitu ya kukula, unaona. Sasa mimi nilikuwa ninaenda ninauza, ninapata kitu, ninanunua chakula na ninasaidia mzazi wangu. Kuna mtoto mdogo na bibi. Sasa hako katoto ni kadogo, kananyonya. Mama yake haezani kazi, juu akikaacha ni kadogo kanalia sana. Sasa marafiki wangu wanaanza sasa kuniongelea, wanasema ona huyu ako na mimba, amerogwa.
Kutokana na uvimbe huo wenye maumivu, sasa ameshindwa kuilisha familia yake na kulazimika kumwachia mamaye majukumu hayo.
Teseka sana juu nauza vitu yangu yote nikitafuta usaidizi na bado sijasaidika.
Pesa yenye alikuwa anaenda kazi, nilikuwa napata kila kitu mahitaji. Sasa hata saizi kama yuko kazi, huwa tunateseka sana.
Unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari ya M-Pesa 0113019220. Unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari ya M-Pesa 0113019220, jina la M-Pesa Benson Mburu.